Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna mtoto mkutano wa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma pamoja na penzi wake, anamzungumzia Jembe One, walikuwa zao gym, wakifanya mazoezi yeye na mpenzi wake. Esma kashajipata, amejitafuta, amejipata. Sasa hivi anakwambia wameshafikisha, yani wakijiangalia kinje nje ni kama vile wameshafikisha miaka miwili kwenye mahusiano, lakini kindani ndani wanaenda kutimiza miezi 7 wakiwa ndani ya mahusiano. Manake kinje nje huenda wana miaka miwili wakiwa wamefahamiana, manake toka mwaka 2021 wamefahamiana kinje nje, lakini kindani ndani huenda kindani ndani ni kuanza mizagamuo sasa, ila kujuana juana tu ule ushikaji, vipi ndugu yangu wewe unafanya shughuli gani, aje ni aje, ni kama miaka miwili hivi kwenye mahusiano, lakini kindani ndani sasa kujuana kindani zaidi, yani ile mizagamuo ni kama miezi 7 tu, lakini wanafuraha kweli kweli, penzi limetaraddad, wanaishi kwa raha, wanaenjoy kweli kweli. Tuangalie kwanza video ambayo Esma kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti akiwa na huyu mwanaume wake kipenzi, mwanaume pekee ambaye kwa sasa anampa furaha, mwanaume ambaye anamfanya Esma ajisikie naye pia ni watu miongoni mwa watu. Tuangalie kwanza video. Kama kuangalia, unaona dada yetu amemkalia mwamba. Mwamba naye anakwambia wewe kaa tu mama, siumii chochote, hata unikalie univunje miguu, mimi nakupenda wewe. Sasa kama tutakuangalia wewe, Esma akasema kwamba jamani, kinje nje tumefikisha miaka miwili, kindani ndani tunaenda miezi 7 eti. Najua sijaulizwa ila nimejisemea tu. Jembe One, wewe ni rafiki yangu wa ukweli tangu tujuane, nakupenda sana, nakupenda kweli kweli. Wasi kwamba Jim kalipia nani, siko ubaya lakini nauliza tu. Esma akasema kwamba kalipia babako. Kwamba Jim kalipia nani, kwa sababu wanaamini kwamba mshikaji ni kama vile hana pesa. Kwa hiyo Jim nini atakuwa analipia Esma kila kitu. Kwa hiyo huyu hapa anauliza kwa Jim kalipia nani? Lakini si kwa ubaya. Esma akamwambia kalipia babako. Wasa kwamba safi kabisa Esma, jibu zuri. Wasa kwamba I love you, nimekupenda Esma kwa jibu zuri. Wasa kwamba majibu ni yapendayo ndo haya sasa jamani. Mtu unataka kupeleleza maisha ya watu, rafiki na kuhusu. Ukome kabisa, umekomeshwa. Wasa kwamba I love you, naipenda sana nchi yangu. Wasema dunia imeisha, uzinzi ndio unasifiwa, yani hapo sijui unafundisha nini watoto wako. Shame on you, mpumbavu wewe, unazini mbele. Jamani, wasa kwamba sie bado tunahesabu jamani. Tunahesabu bado miezi tu michache muweze kuachana, ni swala la muda tu. Wasema jitihada zako kubwa ni katika kukaa uchi, unajitahidi sana kukaa uchi wewe mwanamke, ila kumbuka una watoto wa kike na wewe pia angalia usije kuwa kwenye kundi la Kajala Masanja. Wasema hata kama ndio ukampa na dash dash. Wasema kwamba huyo shetani alokatika mwili wako ni shetani mzinifu, hataki uwe katika ndoa, hata anataka uzinifu tu, na kama huamini ingia katika ndoa tu, niko pale. Ukiingia kwenye ndoa lazima ndoa ife, hawezi kudumu kwenye ndoa kwa sababu shetani yule naye anataka uendelee kuzini tu na sio kukaa kwenye ndoa wewe Esma. Kwa sababu ninakuaga na mengi moyoni hadi moyo unavimba. Mnaendana sana dadangu Esma. Ilifaa muwe kwenye mkanda wa Yesu. Yani mnavyo Wanasema kwamba enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Na bora mziniane hivyo hivyo, siku mkifunga tu ndoa ndo mwisho wa penzi lenu. Inaonekana shetani mwenyewe hapendi ndoa, maana akionaga watu wanazini anatulia, wakiona tu anachachamaa, anamtuma jini mkata kamba, anakata kamba haraka, anasepa. Anataka muendelee kuzini tu mpate mazambi. Uzinifu Mwenyezi Mungu kakataza, lakini nyie ndio mnaweka mbele, endeleeni tu kuzini. Unasema una prove kwa nani sasa jamani? Hautoboi kufika sehemu yoyote. Huu mwaka hauishi, mtakuwa tayari mmeshaachana.
Wasema dada ulichiti, kumbe ndo maana uliachwa. Woi, tunataka ndoa, yani hapa bandika bandua kama dida tu. Wasema kwamba mshamwiga Kajala na Konde Boy. Haya, endeleeni na nyie, tutaona mnafika wapi. Wasema kwamba dada Esma tunabishana hapa, mmoja anasema Malinda unayo, wanne wote wanasema hauna. Tatua huu tata jamani, ushafika usiku bado tunabishana tu, tunaomba utujibu basi dada yetu. Wasema kwamba mbona ghafla jamani, dada watu jamani, Wasema kwamba mbona ghafla sana. Wasema kwamba Jembe wana anasema kwamba nakupenda sana mwanamke wangu. Esma akamwambia kwamba nakupenda pia, lakini anasema kwamba hongera sana, funga ndoa sasa jamani, acha kuzini. Ukifunga ndoa mimi nitagaramika na zawadi nitakuletea. Wasema dada wa mjini njoni basi mpendeze, okay. Wasema Esma anazeeka na utamu wake jamani, kijana anashika shika mali safi. Sasa mimi nawapenda, inshallah mfike mahali na mfike mbali kweli kweli. Yaani itakuja kufika siku harusi Makonde kamaliza utamu wote na anakuacha mapema tu baada ya kuona utamu umekwisha. Wasema wewe dada ni mdangaji sana, unatembea na upepo wa Diamond, wewe huna lolote. Diamond kaanza kulipwa, dai kaanza kulipwa mapema. Wasema hapo dada amekalia nini jamani, mbona sielewi? Wasema kwamba du Selemani yule, asema Jim Kajala tu, wengine pigeni picha mrudi nyumbani, Jim hamwezi. Haya mapenzi ya Esma huwa ni ya muda tu. Wanasema kwamba kweli manager anapiga mwingi kweli kweli. Esma hapo pambana, msioane. Mkiona tu shetani lazima anunue popcorn aanze kuwatazama. Nawaambia hamtochukua raundi, mtakuwa wameshaachana. Wasema huyo kaka kaacha mke mzuri hapo, kafata pesa tu, ampeleke yule mwanamke wake. Sidhani kama kweli ana upendo wa dhati kwako. Huyu mwanaume namjua alikuwa na mwanamke mzuri. Sasa kumbe Taraji kafata shepu ya mamake, imependeza kweli kweli. Hongera mwaya jamani, mnaendana na mnaendana kweli kweli. Esma wewe ni mzuri, ungekuwa unajijua, ungekuwa unalinga, lakini ndio hivyo sasa, na wewe mwenyewe ni kichwa box, kichwa maji, hamnazo kichwani. Tulia tukuone. Kwamba Esma bana ni mzuri, lakini ndo hajielewi kama ni mzuri. Lakini kama angekuwa anajielewa basi angekuwa mali moja safi kweli kweli, mali ya kwenda. Bwana, sijui una maoni gani, weka comment yako na sisi tupatane, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kushika kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo nakuomba hakikisha kabisa kuendelea kupata zote ambazo sisi daily tunapita nazo kutembea baadaye, na Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me endapo Jack Brace kwa info zaidi. Ciao.